Chukua rais ya Jamhuri ya Kenya, patia huyu kijana Edwin Sifuna. Chukua deputy yake, panda hapa milimani, weka either Ndindi Nyoro ama Irungu Kang'ata. Pita hapa Ukambani, invite Wakambani, Kalonzo Musyoka. Songa karibu na uongozi, ukae kando na James Aggrey Orengo. Serikali penye imefika, tunataka ile serikali yenye iko moto, yenye inaenda kumenyana na huyu Ruto omundu kwa mundu. Mimi akiongea kizungu tatu takuhurumia sana. Hata hapa Jacaranda wengi wengi wenye wamefaulu hapa Jacaranda utapata kwa masomo wako chini. Jaribu sana. Mwingine akitaka kupanda kimaisha, masomo inakuanga an additional value. Mr. Speaker, kuangalia kamera kwangu haikuumizi. You see wewe ndio unaongea unless you are a good. Mr. Speaker, Kenya imefika penye lazima tuseme ukweli. Naanza na mambo ya ni nani ataongoza after Dr. William Samoei Ruto 2027. Mr. Speaker, tuanze hivi. Siasa ya Kenya imekuwa very tribal. Na wakati siasa imekuwa very tribal, najua vizuri jamii yetu wanaambiwa ya kwamba enda upigie William Ruto kura juu adui wangu ni yule wa mlima.
En gi channel, En gi channel.
Najua huyo Mbadi mwenye anamwambia aende apige kura punish mtu wa mlima, anakaa chini na Kimani Ichung'wah wakipanga serikali. Wewe umekaa hapo uko adui ya mtu wa mlima na rafiki ya mtu wa mlima sana ni John Mbadi. Juu majority leader kwa parliament ni nani? Kimani Ichung'wah. So unapokaa mtu amekubebea akili, umekataa, umekuja Nairobi, uko kwa gari, umefika Nairobi bado unabebewa akili. Najua ukirudi nyumbani utasema ya kwamba I wish baba angekuwa hai. Mr. Speaker, it is very heartening ya kwamba Orengo akiendelea kupigania mambo ya Sabasaba, juu saa hii uko side ya serikali, unaona ni kama Orengo anafanya zero work. Enyewe hao wenye walikuwa wanapigania wananchi wa Kenya wanaisha, tunaenda kubaki na nyinyi, na wakati itafika yenye utataka haki yako, my friend, utaenda tu pale kwa kona kusema two term, lakini pale Nairobi hutafika. You by that time ile position yenye ulikuwa unapinga ndio itakuwa kwa serikali. Unapopigania haki, wacha kuangalia uko side gani. Pigania haki ukijua Sabasaba ilikusaidia hata wewe. Mimi nataka kupanga serikali hivi. Mzee mkubwa mwenye anatetea wananchi ya Kenya akishika ushukani, hakuna mwenye atatutetea. So James Aggrey Orengo kuna mahali anaenda kutusaidia. Chukua rais ya Jamhuri ya Kenya, patia huyu kijana Edwin Sifuna. Chukua deputy yake, panda hapa milimani, weka either Ndindi Nyoro ama Irungu Kang'ata. Pita hapa Ukambani, invite Wakambani, Kalonzo Musyoka. Songa karibu na uongozi, ukae kando na James Aggrey Orengo. Serikali penye imefika, tunataka ile serikali yenye iko moto, yenye inaenda kumenyana na huyu Ruto omundu kwa mundu. Mr. Speaker, naongea na it will come on record ya kwamba serikali ya Kenya ya saa hii haipiganiwi kwa kupiga kelele Jacaranda two term. Serikali ya Kenya penye imefika saa hii ni siku ya kura ikifika, angalia ni regions gani zitakupigia kura. Kama Kisii itakuwa huko, Ukambani iko huko, Mount Kenya iko huko, Nyanza ndio hiyo tunaona tunapasua na lazima tupasue. Mnatuambia hizi kura mtahesabu tu tukiwaangalia ati by the end of the day tuko na Murkomen. Mimi nawaambia 2027 tuko na nyinyi hapa na mtakuwa hapa mkituklapia, na uongozi tutachukua, mpende msipende. Ya mwisho naambia wana Kenya, haswa watu wa Nairobi, Nimesikia mtu anasema sijui Orengo aende Siaya atoke Nairobi. Angalia history ya Kenya. Tukianza na huyo huyo na James Orengo. James Orengo alianza hiyo mambo ya Sabasaba hapa Nairobi. Vita zote yenye Raila Odinga amepiga hapa Nairobi ndiye anaanza nayo. Na hata huyu Sifuna amepigiwa kura, yeye ndio kwao watu wote wenye wako position, yeye ndio amepata kura ya watu wote the whole Kenya hapa Nairobi.